Sasa mbona unalia? Zawadi! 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 Zawadi mdogo wangu, umepatwa na nini wewe? Zawadi!
Wegozi!
Mama, sijui Zawadi kimemkuta kitu gani. Mimi naona ngoja nikafanye mpango wa usafiri ili mradi tuweze kumpeleka hospitali.
Hapana, naomba nisaidie kumbeba nimpeleke ndani.
Mama, unamwona mtu yupo katika hali kama hii, anaumwa, hajielewi. Sasa unasema tumpeleke ndani kivipi?
Sasa mwanangu, unavyosema tumpeleke hospitali, hiyo hela unayo? Mimi ninavyokuambia tumbebe tumpeleke ndani, nishajua ana tatizo gani. Wewe usiwe na wasiwasi, tumpeleke ndani.
Hivi hawa watu kwa nini wananitafuta loloni lakini? Wanataka niongee waseme mwenye nyumba mkorofi. Wananitafuta wanijui. Hivi hii nyumba wamefanya babao mzazi eh? Nimwapangisha nyumba wanataka wanipande kichwani. We Sharifa. Kimoja chali. Mama sikujua. Mama Asha. Mwana Mwande. Hebu tokeni hapa nawaita. Kimoja chali yuko wapi?
Anakuja.
Sharifa. Mama sikujua na Masha kwa.
Hata sijui walipoenda, maana tangu nilivyoamka sijawaona. Na si unajua kumekucha, kila mtu ana habari zake.
Jamani, naomba niwaulize. Hivi hii nyumba nimepangisha kwa ajili ya mtu afanye anavyotaka au nimepangisha mje muishi tu na mfanye ninavyotaka? Eh?
Mama, kwani kitu gani kimetokea? Maana vikao haviishi.
Kuna mtu ameingia bafuni, ameenda kuoga madawa yake. Eh? Anafikiri ataniweza au anafikiri akioga hayo madawa yake mimi ndiye atakaa bure hapa? Yaani hilo asahau. Mimi nimetoka Morogoro nimeaga. Ananianzia wapi? Hapa nilipo nina chale zaidi ya 100. Nawaambia nyinyi msikae mnanitolea macho. Kama kuna mtu kaweka takataka zake basi ameumia. Nachotaka huyo mtu aliyeweka matakataka yake kule hakayatoe, na sio kama simjui. Mimi natoka hapa na wapa risala hii, na nikitoka hapa nikienda kwa babu yangu kabla ya jua kuchwa nitakuwa nimeshampata huyo mtu. Sijui mnanielewa? Na nikimgundua kama sio leo jioni, kesho atoboi, nawaambia atabeba vilago vyake mwenyewe bila kushurutishwa, kama mimi sio Kenzo. Ha! Hivi mimi nalogeka kiovyo ovyo eh? Silogeki, naomba mkatoe. Anayejua ameweka vitu vyake akatoe kule ndani, asinichefue kabla mimi sijapandisha mashetani yangu.
Mama, yani nipo nimelala ndani nasikia makelele muda wote. Kwani tatizo nini?
Makelele? Vai, unaona kilichofanyika huko chooni? Watu wametoka huko wameenda kuweka madawa yao. Sio wanataka waniroge mimi. Hivi wataniweza kweli? Huu mziki wa uwezi. Wanajikusanyia tu madawa wanaweka, waogopi hii nyumba mimi nimeizindikana nini?
Mama, hebu naomba tuongee.
Hebu achana na mimi. Wazimu wangu ukishakaa hapa uniache, kafanye yako. Nisikilizeni nilivyowaambia, nendeni mkatoe. Anayejijua kaweka uchafu wake. Naingia ndani, nikitoka usiwepo.
Hebu njoo tuongee.
Lakini vai, kwani usiniache?
Nisikilize mama, nisikilize, njoo. Njoo.
Wangeacha hawa ni wachambe hawa.
Hivyo unamuelewa kweli mwenye nyumba yako?
Usiseme mwenye nyumba wako, sema mwenye nyumba wetu. Alafu mpaka sisi hujamzoea tu wewe mwenye nyumba wako.
Unacheka. Haya bwana.
Sasa na wewe umeniitia nini? Ungeniacha niwasuuze.
Tatizo lako mama, unajilimbua sasa na unajimaliza. Sasa ungeniuliza.
Nikuulize nini?
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo nilioga hiyo midao mobafoni.
Wevai. Makubwa haya ulikuwa unamuongea nani?
Mama, we naye mpana. Yaani kila kitu nataka ukijue. Haya, nitakwambia. Lakini siku nyingine wache kurosoka na wewe. Maana wewe
Ha, lazima niulize mwenzangu. Mtoto mwonzolomo wewe. Mimi mwenyewe nahangaika usiku na mchana na watafuta waganga siwapati. Lazima unipeleke na mimi.
Vizuri na vizuri sana. Na hii ndio damu ya bikira niliyokuwa naitaka. Ila kuna tatizo hapa. Mmeenda kinyume na nilivyokuwa nimeelekeza. Kwa hiyo kafara hii haiwezi kufanya kazi.
Tatizo gani mganga?
Mlitakiwa mfanye kazi hii ikiwa bikira anajielewa. Ila nyinyi mmefanya kazi hii ikiwa bikira hajitambui hata kidogo. Kwa hiyo mizimu hijalizia kazi hii.
Kwa hiyo unatusaidiaje mganga? Maana tumehangaika sana kumpata huyo bikira na sidhani kama rahisi kuja kumpata bikira mwingine. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli mganga, naomba utusaidie.
Sawa, niko tayari kuwasaidia. Maana kama mwanzo mlipata utajiri kupitia kilinge hiki, basi hata kazi hii haiwezi kushindikana. Ili mrudi katika utajiri wenu na biashara zenu ziendelee kama mwanzo, inahitajika kufanya kafara kubwa. Sasa natakiwa niongee na mmoja mmoja. Wewe naomba utupishe. Mizimu imekasirika sana kwa kosa mlilolifanya, na mlitakiwa mrudi katika hadhi ya chini kabisa, yani kila kitu ateketeze. Lakini nimezungumza tena na mizimu na imekubali, nitawasaidia. Kama ukihitaji kurudi katika hadhi yako na utajiri mkubwa zaidi hata ule wa mwanzo, inatakiwa mmoja wenu afe.
Inawezekana vipi mganga? Aliyakuwa yule ni mume wangu, nawezaje kumuua?
Utachagua kati ya mapenzi ama pesa. Ili kukamilisha kafara hii, unatakiwa umuue mume wako. Tena unatakiwa umuue kwa mikono yako mwenyewe, iwe kwa sumu au kwa kumzuru na kitu chochote, imradi tu afe. Na zoezi hili litimie ndani ya wiki moja, yaani siku 7. Na ukizembea unakufa wewe. Kamwite mwenzako. Vaolele ngeleke mwana.
Aha, Rona mke wangu, mganga kasemaje? Na amekwambia kitu gani?
Ni kawaida tu. Mimi naona vyema ungeenda ukamsikiliza.
Kwa hiyo niende sasa hivi?
Wewe ni mmale, nikizungumza wewe ni mtoto wa kiume. Nimemtoa mwenzio ni mradi nipate kuzungumza na wewe kinaga ubaga. Tumeelewana? Basi vizuri. Kutokana na ulivunja miko na masharti, ilibidi upotee mazima kuna utajiri wako, nikimaanisha kwamba hata mia uitafute kwa tochi. Ila tu ni bahati umerudi mapema. Kafara ambayo inahitajika, unatakiwa muue mkeo, yani pinga yako, kwa mikono yako mwenyewe, na zoezi hili lifanyike ndani ya wiki moja tu, yani siku 7, na ukizembea unakufa wewe. Nadhani utakuwa umenielewa. Mamonene, mamonene, mgeleke mwana, ai, mgeleke. Vizuri, unaweza kumuita mkeo.
Okay.
Mamonene.
Lona.
Nadhani mtakuwa mmenielewa. Na sitarajii kati yenu kufanya makosa kama ya mwanzo. Tumeelewana?
Ndio.
Hii ndio nafasi ya mwisho ya mizimu walioniambia niwape nyinyi. Na endapo mkikiuka masharti, basi nyinyi mtakuwa sadaka ya mizimu. Naweza kwenda. Mamonene, mgeleke mwana, mgeleke. Nje taratibu.
Mama, unajua nilihitaji kutoka, lakini ili jambo kiukweli bado linaninyima raha. Hivyo nilikuwa nahitaji ufumbuzi wake kwanza kabla sijatoka. Uliniambia kwamba ameamka. Hivyo na imani utakuwa umezungumza naye na amekwambia kila kitu kilichotokea mpaka yeye kufikia kuwa katika hali kama ile. Kuna kitu gani kimetokea mama?
Ni kweli ameamka, lakini bado hayuko sawa. Kwa hiyo sijapata wasaa wa kuzungumza naye. Ila kama una mambo yako unaweza ukaenda ukafanya. Mimi nitakaa ndazungumza naye, baadaye tutapata jibu kamili.
Yeah. Sawa mama. Basi mimi acha niende. Kitakachojili chochote utanijulisha hata kwenye simu.
Kila la heri mwanangu.
Sawa.
Ongea haraka haraka na kusikiliza.
Baba. Vai, kilichonileta mimi hapa ni kile kile tu kilichotokea jana na wala sio kingine. Sitaki kuamini kama nilivyoshindwa kuitoa ile buku basi ndo kimeharibu mfumo mzima wa maisha yetu. Kumbuka mimi nakupenda sana Vai, na hivi vitu vidogo vidogo vinavyotokea usitake viumbishe mapenzi yetu, au labda itokee viharibu kabisa mapenzi yetu. Kumbuka kuna vitu vingapi ambavyo tumefanya mimi na wewe. Hivi ni vitu vya kawaida tu. Kukosa ni sehemu ya maisha. Itafika mahali mimi na wewe tutaenda sawa na nitakupatia kila kitu ambacho unachokihitaji. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Maana tangu jana simu zangu hupokei na hatuna maelewano yoyote mazuri mimi na wewe. Na isitoshe mimi nimefika hapa unanichukulia kama kikaragosi hivi.
Hutaki hata kunipa nafasi ya kunisikiliza. Haya, ona sasa hivi nimekuja ili nizungumze na wewe tuyamalize, unaniambia kwamba ongea haraka haraka na kusikiliza. Maana yake nini?
Sio kile tu kilichotokea. Mimi nimekaa nimefikiria kwa kina, nikaona wewe ni mwanaume ambaye hunifai hata kidogo. Yeah. Alafu hivi unajua ni kiasi gani nimejibana? Wanaume wangapi wamekuja kwa ajili yangu? Wanaume wa maana, wenye maisha yao, wenye pesa zao. Lakini nimewakataa wote hao kwa sababu yako. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Usiyebadilika. Wewe kila siku ni baba sina tu. Lini wewe utapata? Sikiza nikwambie Gozi, siwezi kuwa na wewe tena kwa sababu mimi ni mwanamke. Kuna vitu nahitaji na wewe kila siku huna. Sasa usiponipatia wewe nani atanipatia? Sinaongea na wewe?
Vai, naomba utulize akili yako na unisikilize vizuri. Mimi na wewe hatuwezi kugombana na kuachana kwa staili kama hii. Hatuwezi kuvunja mapenzi yetu kwa kirahisi namna hii. By the way, mimi nimekubali makosa. Nimekubali kama kuna sehemu nimekukosea kama mpenzi wangu. Najua majukumu yangu kwako. Najua natakiwa nikuhudumie, natakiwa nikupatie kila kitu ambacho unachokihitaji. Lakini hiki ni kipindi ambacho mimi nipo katika matatizo. Ni kipindi ambacho cha mpito tu na itafika wakati yataisha haya. Vai, wewe ndo mwanamke ambaye ninayekupenda. Hivyo niko radhi kufanya chochote kile kwa ajili yako. Niko radhi kupambana ili mradi wewe ufurahi. Niko tayari kufight kwa ajili ya kukupatia kitu ambacho wewe unachokihitaji. Kwa tafadhali, naomba usinifanyie hivyo. Naomba usininyanyase kiasi hiko. Faraja yangu, furaha yangu inatoka kwako Vai. Kwa hiyo usijali kila kitu ambacho kinachotokea. Hiki ni kipindi cha mpito. Nakupenda sana.
Tena ukome na iwe mwanzo na mwisho.
We mtoto wewe. Yaani kati ya siku ulizonifurahisha ni leo. Haya ndio maamuzi niliyokuwa nayasubiri. Nilikuwa nayasubiri kwa hamu sana, yani umenikosha. Vai mwanangu, unajua wewe ni mzuri. Nimekuzaa ukazalika. Una mvuto kila idara. Yaani wewe Vai unatakiwa uwe na mwanamume mwenye pesa zake, mwenye elimu yake, mwenye uwezo na akili. Sio unahangaika na huyu kapuku, atakusaidia nini? Mchafu, aeleweki, ananuka shombo hapo alipo. Aizidi aipungue, hata ukimwambia naomba shilingi 200 hapana ndo tu hana. Unabaki unahangaika. Tafuta mtu atakaye kusaidia. Nisikilize Vai mwanangu, huu ndio muda wa yule bwana aliyekuwa anakusumbua siku zote. Naona sasa utamkubalia. Alafu wewe, iwe mara yako ya mwisho kuleta ngwala zako hapa. Ukirudisha hizo ngwala zako nitakuitia mwizi. Hebu acha kumfatafata mwanangu basi. Mwangalie kwanza, kitambi mbele, maendeleo nyuma.
Zawadi binti yangu, unafikiri unaweza ukafanya kitu chochote ambacho mimi siwezi kukijua? Umeniaga vizuri binti yangu, umeniambia unaenda kufanya kazi, na mimi bila hiana nikakuruhusu unaenda kufanya kazi, lakini cha kushangaza umeenda kufanya vitu vya ajabu kabisa binti yangu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Mama, mbona sikuelewi unavyosema hivyo, unamaanisha kitu gani?
Wewe unafikiria mimi sijui ulichokifanya? Zawadi, hapa tunaongea kama marafiki. Yaani nimetoka kwenye umama, naongea kama rafiki yako, na hakuna mtu mwingine yoyote unaweza kumwambia hili jambo, ni mimi tu. Sasa basi, hauna sababu yoyote ya kuendelea kunificha, hali ya kuwa najua kila kitu kinachoendelea. Mwanangu, nilikuwa nakwambia kila siku, wanaume sio watu, hasa hawa vijana wa sasa hivi watakuchezea.
Watakuharibia mfumo mzima wa maisha yako. Zawadi binti yangu, uliniaga kama unaenda kufanya kazi, kumbe unaenda kukutana na wanaume na wameharibu usichana wako. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Sina kuuliza. Kwa nini umenidanganya?
Nisikilize vizuri. Hichi kilichotokea hapa naomba kibaki hapa hapa, nisije nikaja kusikia kwa mtu yoyote yule. Na kama nikisikia nikapata matatizo au nikapata shida yoyote ile, na kuahidi nitakuua. Na kama una shida na pesa uniambie.
Umeshachelewa Zawadi. Hata ukilia haitakusaidia kitu. Ni bora useme huyo mtu ni nani na ana malengo gani na wewe, kwa maana wewe sio mwanafunzi tena, na kama anakupenda basi aje afate taratibu kuliko kuja kulea mtoto asiyekuwa na baba.
Kuna muda nawaza, kwani wewe ni kabila gani? Wanajiuliza umetokea sayari gani? Mnatamani tuunde ujilani, nikujue velewele, yani kiundani, yani unatesa watu kila siku. Oh, mtu kamua mtu kisa kitu, utu hakuna. Yani wewe lupia lupia ah, lupia ah, lupia.